Wiki kadhaa zilizopita tuliweza kupewa taarifa kwamba Profesa Jay ni mgonjwa, ni yuko hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini bado hatujaweza kuambiwa anasumbuliwa na ugonjwa gani kwa sababu familia bado haijawa tayari kumzungumzia. Lakini Ummy Mwalimu pia aliweza kutumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba matibabu yake yatagharamiwa na serikali mpaka pale kipindi atakapopona. Lakini huku Instagram watu walikuwa wameshaanza kumchangia kwa sababu inaonekana matibabu yake kwa wiki yanatumia gharama.
Lakini kwa hivi sasa watu wameanza kusema kwamba huenda ikawa Profesa Jay ameaga dunia na kupoteza maisha. Lakini mbunge wa Chadema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na ambaye ni mbunge wa zamani wa Tarime mjini, John Heche, ambaye pia ni rafiki yake wa karibu, amesema kwamba kumekuwa na taarifa zisizo rasmi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu aliyekuwa mbunge wa Mikumi Mheshimiwa Joseph Haule ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Profesa Jay. Amesema habari hizo zipuuzwe. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Heche ameandika habari kuhusu Profesa Jay ni za uongo, zipuuzwe. Lakini watu bado wanaendelea kujaji kwamba pengine ameweza kupoteza maisha au vipi, kwa sababu familia haijawa tayari kuwaambia Watanzania Profesa Jay anaumwa nini, ukizingatia huyu ni mtu mkubwa kwenye taifa hili. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anajaribu kuzusha kwake ili tu kujidhihirisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa wa familia kuweza kuwaambia Watanzania nini kinachoendelea kwa Profesa Jay ili watu wapunguze ile mihemko ya kuweza kuzusha mambo mengine ambayo hayafai. Vipi wewe mdau wetu wa Ink Media, tutumie maoni yako kuhusiana na sakata hili la Profesa Jay. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, TikTok @InkMedia, Instagram @InkMedia, YouTube channel @InkMedia, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali.